Taasisi ya Swahili Quest ni taasisi ambayo inajihusisha na vijana, lakini pia inajihusisha na masuala ya ujuzi. Katika kipindi hiki taasisi ilifanya safari ya kuwatembelea wanafunzi wanaosoma ujuzi wa mawasiliano kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hapa walipata nafasi ya kujitambulisha na kueleza mtazamo wao juu ya mawasiliano.
Katika mawasiliano kuna mambo mengi sana ambayo natamani uyafahamu. Karibu tuwasiliane.
Habari, naitwa Helita Mwashiuya, natoka kwenye college ya Kohu, nasomea Communication Studies.
Kwa majina naitwa Christina Charles Rutandura, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Nasura Athumani kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Naitwa Pendo Jairos, ninasoma mwaka wa pili katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Simon Komba.
Felix Ezra Charles.
Saidi Hassan Isa.
Othman Muhammad ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika kozi ya Communication Studies katika center ya Communication Studies.
Wanafunzi hawa wanaosoma ujuzi wa mawasiliano ambao ni moja kati ya ujuzi adimu sana hapa nchini, walifungua vichwa vyao na kupata kuelezea uhusiano wa kozi waliosoma darasani na vile vitu ambavyo wanavifanya katika vituo vyao vya field.
Uhusiano wa kozi niliyosoma na field ambayo nafanya ni mkubwa sana, kwa sababu nimesoma masuala ya communication ikiwemo social media communication, na hapa nilipokuja hapa Tayoa kuna baadhi ya social media ambazo wanazitumia kama Facebook, Instagram.
Kozi ninayosoma na field ninayofanya ina uhusiano mkubwa sana. Kwanza toka nimekuja hapa nilikuwa nikifanya graphic, nimefanya social media.
Darasani tumejifunza more theoretically kwenye masuala ya social media management, professional writing na graphic designing.
Lakini pia tulipata nafasi ya kuwahoji, je, taasisi inaweza kuwategemea wao katika ujuzi wao wa mawasiliano katika nyanja gani? Ni sehemu gani ambayo wao wanaweza kufit? Ni sehemu gani ambayo wanaweza kufanya kazi na taasisi ikajivunia kuwa nao? Wanafunzi hao walifunguka vizuri kabisa na kuweza kuelezea namna ambavyo taasisi inaweza kuwategemea wao katika nyanja mbalimbali zinazohusu mazingira ya mawasiliano.
Kwa mfano social media management, tulikuwa tumejifunza namna ya kutengeneza engaging content.
Taasisi inaweza ikanitegemea mimi katika masuala ya social media management, pia naweza nikafanya graphic designing.
Taasisi inahitajika katika nyanja nyingi nyingi. Cha kwanza kabisa nafanya behind the scene za movies zote ambazo zinafanyika hapa. Pia nafanya behind the scene za music videos. Yep. Pia nimefanya graphic designing ambayo nimetengeneza posters mbalimbali.
Lakini pia tulihitaji kujua maneno ambayo waanzilishi lakini pia wasimamizi wa wanafunzi hawa wangeweza kuyazungumzia kuhusu ujuzi huu wa mawasiliano.
Communication studies ina mawanda mapana tofauti na wengi wanavyokaa wanavyofikiria. Haijawa limit kusema kwamba unaweza ukasoma hivyo. Na hata ukiangalia kitu kama graphics na mambo ya editing yanaoana kabisa na mambo ya upigaji picha na mambo ya filamu, kwa sababu hata mimi nikitengeneza filamu yangu napaswa niwe na mtu wa graphics ili aipendezeshe filamu yangu, hasa kwenye upande wa credit.
Lakini je, wanafunzi wenyewe wanaochukua kozi ya mawasiliano kutoka chuo cha Dar es Salaam walikuwa na yapi ya kuzungumza? Walifungua tena vichwa vyao na kuweza kuzungumzia umuhimu wa mawasiliano na namna ambavyo mawasiliano yanaweza kuwa na umuhimu katika taasisi ama katika ofisi yoyote ambayo inafanya kazi.
Cha kwanza kabisa, communication ni kitu pekee ambacho kinaweza kikasababisha kampuni ikakua kwa kiwango kikubwa sana. Kwa sababu gani? Without communication you cannot do anything. Communication is the basic. You cannot achieve anything without communication.
Kuwa kiongozi bora ni pamoja na kuwa vizuri katika ujuzi wa mawasiliano. Hauwezi kuwa kiongozi bora ambaye hajui namna ya kuwasiliana na watu wake. Hii inapita katika ngazi zote, iwe katika familia, katika taasisi, lakini katika taifa. Kiongozi bora ni yule ambaye ana skills nzuri ya mawasiliano.
Katika mitandao ya kijamii pia tunahitaji ujuzi wa mawasiliano ili kuweza kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii.
Hauwezi kuendelea katika mitandao ya kijamii kama hauna ujuzi mzuri wa mawasiliano. Nikukumbushe tu kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni chuo ambacho kimepata nafasi ya kufundisha kozi ya mawasiliano kwa mara ya kwanza hapa nchini, na kozi hii ya mawasiliano ambayo inakwenda kwa jina la Bachelor of Arts in Communication Studies ni kozi ambayo inafundishwa kwa mara ya kwanza katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia campus ya Mwalimu Nyerere ama Mlimani. Lakini pia safari yetu haikuishia hapo. Safari yetu ilikwenda mbali zaidi na tuliamua kumfuata mwanzilishi wa Swahili Quest ambaye ndiye aliyepanga safari hii, na yeye pia alipata nafasi ya kuelezea mtazamo wake na vile ambavyo anauelewa ujuzi wa mawasiliano.
Taasisi ya Swahili Quest ni miongoni mwa taasisi ambazo zimepata kuwa na vijana wa field ambao wanasoma kozi ya BA Communication Studies kwa maana ya BACS kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni vijana ambao wamekuja na wameleta kitu cha aina yake, kitu cha kipekee, kwa sababu unapozungumzia watu wa mawasiliano unazungumzia watu ambao wana mawanda mapana ya kuweza kufanya kazi. Wanaweza kufanya kazi katika department kama ya tuseme corporate. Watu hao wanaweza kufanya vizuri katika marketing, watu hao wanaweza kufanya vizuri kwenye vitu kama PR kwa maana public relation. Hao watu wanaweza kufanya vizuri katika matangazo. Kwa hiyo wana blend fulani ambayo ni nzuri sana. Sisi kama Swahili Quest tumejivunia kuwa na hawa vijana kwa sababu sisi lengo letu kubwa ni kuhakikisha tunaisaidia jamii kuielimisha, na hasa katika maeneo makubwa mawili: elimu mbadala, lakini pia masuala ya afya. Kwa hivyo uwepo wa vijana hawa ambao ni wa mawasiliano katika taasisi yetu umetusaidia zaidi kama taasisi kuweza kuwasiliana vizuri zaidi, kuweza kufikisha vision yetu, kuweza kufikisha mission yetu katika jamii, nini tunakifanya na nini jamii inataka itupasiwe.